Back to Gumzo Pevu.
Back to Gumzo Pevu, msikilizaji, na tumekuambia kwamba kuna mbunge ambaye amependekeza ama amemwandikia barua spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Justin Muturi kwamba jamani, kuna nafasi kadhaa zinafaa kutolewa za kisiasa kama vile hakufai kuwa na maseneta humu nchini, hakufai kuwa na nominated MPs ama wale wabunge walioteuliwa, hakufai kuwa na women representatives na pia hakufai kuwa na MCAs, kwa sababu jamani, hawa wanaongeza gharama ya maisha. Wakiondolewa hawa, basi bila shaka Kenya itarudi pahali ilipokuwa hapo awali.
Mbunge huyo ni mbunge wa Soi Caleb Kositany, na inamaanisha kwamba ikiwa pendekezo hilo litapita, basi ataruhusiwa kuendelea kuandika mswada wake, na ule mswada ukijadiliwa katika bunge la kitaifa na upite, basi Wakenya wataenda katika referendum, yani kura ya maamuzi.
Yes. Kura ya maamuzi.
Uamue, do you think tunafaa kuondoa hizo nyadhifa? And we are asking you this morning, ni wadhifa upi ambao wewe kama mwananchi haujasikia ukikusaidia?
Kabisa, Funguka kabisa uongee nasi, SMS, SMS kabisa kwa 22162 ukianza na neno Zinga.
Ni upi? Talk to us. Yes, SMS ni nyingi sana.
Nicholas Yegon kutoka Uswet Sotik anasema Bonnie na Cynthia, kwa maoni yangu senator na women rep sioni maana yao katika ugatuzi. Heri waondolewe katika katiba na Kenya ijue kwamba katiba hii mpya kutekeleza bado itabaki kizungumkuti. Mwingine anaitwa Kata kutoka Nakuru anasema ni bora zitupiliwe mbali, ugatuzi haitakufa, lakini Senate na women rep wachujwe, maeneo bunge pia yapunguzwe. Kwa nini wage bill iwe juu na hatuwezi kuidhibiti? Mwingine akasema jamani, mtasema mchoke, Senate is here to stay. Article 96 subsection 1 katika katiba inasema kwamba lazima kuwe na bunge la seneti katika kaunti zote, lazima kuwe na wawakilishi wa maseneta. Unaona, anasema hivyo.
Huyo ni Abdi wa Nairobi County. Na kuna mwingine hapa anasema viti vya kina mama viondolewe, kaunti ziunganishwe tatu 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 ziwe 20 pekee jamani. DC, PC na DO ziondolewe, machifu ziondolewe pia mara moja. Ni Munyaka Mudhura kutoka Subukia anasema hivyo.
Kabisa. Naye coach kutoka Nakuru anasema if governor is retained then Senate and MCA are to remain, MPs and women reps watolewe kabisa. Hao ndio hawafai, anasema hivyo. Bonnie, ukweli na usemwe, MCA hakuna kazi wanafanya pamoja na women rep, watolewe. Manake huku Tana River hakuna maendeleo yoyote kwa sababu MCA hajafanya maendeleo yoyote. Dennis Kakunde kutoka kule Mombasa anasema hivi, hakuna wadhifa usiofaa katika nyadhifa zote zilizoko katika katiba. Wananchi wanapotea kwa kuangalia matumizi ya taifa, waisome katiba waielewe. Asanteni.
Aha. Naona mwingine hapa anasema naunga mkono pamoja na miguu yote kabisa. Wale waondolewa haraka sana, huo mjadala tuwaongoja sana tuupitishe. Ni Geoffrey Suza Mudaki wa Radio Shop Kakamega. Kupunguza MCA na wengine sio dawa. Mkenya anataka kusikia vile pesa zitalindwa kutokana na mafisadi. Nchi hii ina uwezo wa kuajiri watu wengi sana kama uporaji wa pesa utalindwa. Ni Moses Kimathi anasema hivyo. Robert Chemalulu upande wa School Ngeni Bureti, tunaamini kutoa nominated MCAs, nominated senators na nominated mama county. Hakuna nominated mama county.
Hakuna nominated mama county.
Yes. Mwingine anasema maoni yangu ni kwamba ikiwezekana watoe women rep na MCA na senator, kwani itapunguza matumizi ya pesa. Ni Saido akiwa Tana Delta kule.
Haya, Mwenda Ramsey anasema kutoka Garsen Town, mimi naunga mkono nominated MPs, women reps na nominated senators watupiliwe mbali kabisa, kwa sababu hakuna kazi ambao wanafanya pamoja na hawa ambao wanaitwa deputy governors. Hakuna kazi wanafanya, waondolewe.
Yes. Nimependekeza women rep na senators waondolewe kabisa na any nomination kabisa. Lotoni Apollo Lokichoggio. Alafu kuna mwingine kutoka Lokichoggio anaitwa Moses anasema total representation is needed and removing the Senate and the rest won't help anything. What is important is to use the resources we have meaningfully and corruption totally eradicated. Furthermore, we should be creating jobs, not the opposite bwana. Anaitwa Moses kutoka Lokichoggio. Maoni yako ni yapi?
Kuna mjadala ambaye ilikuwa inaendelea ambaye nilikuwa nataka kuchangia.
Yes, maoni yako ni yapi, Owen?
Maoni yangu ni kwamba jambo lenye naona linatufinya sana ni kuhusiana na women rep pamoja na senator, ambapo naona kwamba hakuna kazi ya women rep kabisa na hakuna kazi ya senator, ambapo tangu wachaguliwa ni hakuna kazi women rep wamekuwa wakitusaidia, lakini chenye naonelea inasaidia sana ni MCA na MP na governor. Hao ni watu wanasaidia kabisa kabisa, kwa kusema ukweli, ambapo tukipunguza wale tutakuwa tumepunguza mzigo ambaye huwa tunaongezewa pesa kila wakati kila wakati.
Alright.
Maoni yangu.
Asante sana. Owen anasema kwa maoni yake zile nyadhifa ambazo hazisaidii ni women rep na senate.
Yes.
Lakini MCAs wasalie.
MCAs wanasaidia.
Na wabunge.
Yako ni yapi?
Good morning.
Yes, tunasema na nani kutoka wapi?
Nasema Muhammad kutoka Shiro bana.
Maoni yako ni yapi kwa Isiolo, brother?
Mimi naona mambo ya MCA, mambo ya senator, women rep. Hiyo yote ni upuzi tu, watoa waondoe. Turudi kama zamani, hata hatutaki mambo ya kutengeneza hiyo majimbo hii. Hatutaki, tuwe na DCF na PC na pesa peke yake, tuachane mambo. Hii imeleta ufisadi nyingi sana Kenya hii. Asante sana.
Huyu jamaa anasema kwanza ugatuzi wote ndio umeharibu Kenya kwa jumla. Eh?
Kwa hivyo hii katiba mpya tuliyopitisha.
Yes, Radio Taifa.
Vincent Omosa kutoka Samba Kisio Tamba.
Unaitwa nani?
Vincent Omosa kutoka Kisio Tamba.
Yes, Vincent, karibu, maoni yako.
Mimi nilikuwa nasema mambo ya Senate mimi sioni kazi yao na women rep na mambo ya nominee ya MCA na nominee ya MP hiyo itolewe kabisa kwa nini?
Yeah. Yes.
Ndio tupunguze hiyo gharama bwana, Kenya tunaumia.
Alright, asante kwa maoni yako. Nawe msikilizaji una maoni gani? Karibu utoe maoni yako. Unaweza kututweet at KBC Radio Taifa, at Bonnie Musambi.
Cynthia_Anyango1.
Na pia SMS 22162, anza na neno Zinga. Na hata tunapoendelea naelewa kwamba uchumi ni mgumu sana msikilizaji, lakini usitie shaka. 1490 elected MCAs, 782 nominated MCAs, 47 elected senators, 20 nominated senators, 290 elected MPs, 59 nominated MPs, 47 governors, 47 deputy governors, 22 CSs, 30 PSs, 12 CAS, alafu 1 president, 1 deputy president.
Elected.
Now you know. Yeah.
Akaandika hashtag punguza bei ya mafuta.
We, senators, women rep, nominated MCs watupiliwe mbali, ni kazi ndogo sana wanafanya.
Hey.
Ni Mwenda Thairu anasema hivyo hapa katika Twitter. Pia kuna Bryson Mutuma anasema mimi naunga mkono waondolewe wote, they are doing nothing, just kuplunder two resources. Jacob Mutiso anasema kama kuna nafasi haina manufaa kwa uwakilishi, MP ndio haina. MP ndio haina. Now that tulianza devolution, hiyo haina maana kwetu.
Okay.
Okay, ndivyo anavyosema yeye. Smith Balls anasema with the current situation expenditure must be reduced, therefore MCAs, senators, women reps must go.
Waende nyumbani.
Ukiangalia kuna wadhifa mmoja ambao umekata cross, kila mtu anasema kwamba hauna maana.
Women rep.
Women rep. Kwa nini? Why?
Nadhani pia bado Wakenya wengi hawajahamasishwa kuhusu umuhimu wa women rep. Hawajahamasishwa, hawajui.
Lakini pia women reps wenyewe wanafanya kazi, waonekana kwamba kuna kazi wanafanya. Because the problem is unafanya kazi lakini unafanya kazi ya governor.
Ndio hapo sasa.
Unafanya kazi lakini unafanya kazi ya mbunge.
Unajua wao wenyewe pia wanasema kwamba kazi yao pia ni kugawanya CDF katika maeneo bunge. Wanasaidia kugawanya CDF.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho.
Wao wanasema.
Mna changamoto sana women reps
Women rep.
kujaribu kuconvince Wakenya kwamba mna kazi specific ambayo mnaweza fanya.
Maanake wakienda bungeni wanaitwa wabunge by the way.
Unaposikia mvuto na mnato wa kipekee redioni, basi unajua unamumunya. Zinga inasengenywa hadi kieleweke.